إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، enyi watu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa katika mwendelezo wa maudhui yetu inayoelezea miongoni mwa tabia ambazo inampasa Muislamu kujipamba nazo kwa lengo la kumtii Maula Jalla Jalaluhu. Yaqulu Maula Jalla Jalaluhu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala hakiyan an Musa, akimwelezea Nabiyullah Musa, walamma warada maa Madyana wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. Anaelezea Allah subhanahu kwamba Musa alayhi salam alipopita katika mji wa Madian alikuta kundi la watu wengi sana wamekaa wakiwa na wanyama wao, na sehemu ile ilikuwa ina maji, wakawa wanawachukua wanyama wao na kuwanyesha maji. Wawajada min dunihim imra'atayn tadudan, akawakuta wanawake wawili wamekaa pembeni, wamejitenga, hawakuchanganyikana na hili kundi ambalo linanywesha wanyama wao maji. Na wale wanawake wawili, mabinti wale wawili, nao walikuwa na wanyama wao. Qala ma khatubukuma, Musa akawaambia, mna habari gani nyinyi, mbona mmekaa pembeni? Qalata, wakasema la nasqi hatta yusdira ar-ri'a, hatuna ruhusa wala uwezo wa kuwanywesha wanyama wetu mpaka hawa wachungaji wanaochunga wamalize na waondoke. Wa abuna shaykhun kabir, na baba yetu ni mtu mzima sana, kwa maana ni mtu ambaye umri wake umekwenda. Musa alipoliona hilo na akagundua ya kwamba nao wana haki ya kukusanyikana na wao, wana haki ya kuingia au kuchota maji, fasaqa lahuma, akafanya alivyofanya, wakanyeshelezwa wanyama wao. Thumma tawalla ila dhil, kisha Musa akaelekea kwenye kivuli. Aqala faqala, akasema rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ewe Mola wangu, hakika yangu mimi, kwa nini umeniteremshia mimi kheri nyingi sana, lakini pia mimi ni fakiri. Baada ya Musa alayhi salam akiwa amekaa katika kile kivuli, na wale wanawake tayari mabinti wale wawili wameshakunywa yale maji, wameonyesheleza wanyama wao maji na wakaondoka. Fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya, akaja mmoja kati ya wale wanawake akitembea hali akiwa anaona haya. Yaqulu al-Imam al-Baghawi rahimahullah, anasema al-Imam al-Baghawi akimuelezea huyu mwanamke ambaye aliyekuja kwa Musa au aliyekuja kati ya wale mabinti wawili, anasema alikuja hali ya kuwa amefunika uso wake, amejistiri uso wake kwa kuweka mikono yake. Fajaatu ihdahuma tamshi ala istihya, alipofika kwa Musa akamwambia inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, Hakika baba yangu anakuita wewe aende akakupe ujira kwa kile ambacho umekifanya kwetu sisi jana, kwa kutuwezesha sisi wanyama wetu kunywa maji. Mahallu shahid katika aya hii, fajaatu ihdahuma, akaja mmoja wao kati ya wale mabinti wawili, ala istihya, akaja hali ya kuwa anaona haya na aibu. Wajaa fil Muwatta lil-Imam Malik ibn Majah ani nabii sallallahu alaihi wasallam, pia imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, inna likulli dinin khuluqa, hakika kila dini na kila mila zina tabia zake. Inna likulli dinin khuluqa, hakika kwenye kila dini kuna tabia. Wa khuluqul islami alhaya'u, na tabia ya Uislamu na tabia hii dini ya Kiislamu ni kuwa na haya. Wa khuluqul islami alhaya. Wal haya'u ibadallah, na jambo la kuwa na haya na kuwa na aibu, min al-akhlaqi rafi'a, ni katika tabia zilizokuwa za juu mno, allati amara biha alislam, ambazo tabia hizo Uislamu umeziamrisha. Wa aqarraha, na pia Uislamu umezikubali, umeikubali tabia hii. Wa raghaba fiha, na Uislamu umehimiza watu wajipendekeze, wapendelee kuwa na tabia hii. Jaa fi sahihaini, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba, wa fi riwaya al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, imani ina sehemu 60, imani ina sehemu 70. Afdaluha, na sehemu ya juu kabisa katika iman, qawlu la ilaha illa Allah, ni kauli hii ya la ilaha illa Allah. Wa adnaha, na ile kauli au na lile jambo la sehemu ya mwisho kabisa ya iman, imatatul adha an tariq, ni kuondosha uchafu barabarani. Kisha Mtume akasema wal haya'u shu'batun min al iman, na haya aibu, kuwa na haya ni sehemu katika imani. Yule atakayekuwa na haya basi ana sehemu miongoni mwa sehemu za imani. Wal haya'u ibadallah khuluqun tawarasatuhu an-nubuwat, hii ni tabia ambayo imerithiwa kwa manabii. Wa amara bihi al-anbiya, na manabii wameiamrisha tabia hii. Wa wasa bihi al-udhama, na pia wale watu watukufu, watu ambao ni bora, wametoa nyasia kuhusiana na tabia hii ya haya. Qala sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume alayhi salatu wasalam, inna mimma adraka an-nas min kalami an-nubuwati al-ula, hakika katika mambo ambayo yamepatwa na yamedirikiwa kwamba ni katika maneno ya manabii wa mwanzo huko, yanasema idha lam tastahi fasna' ma shi'ta, ikiwa wewe hautokuwa na aibu, ikiwa wewe utakuwa hauna haya, basi fanya utakacho. Haya ni katika maneno ambayo yamerithiwa kutoka kwa manabii na manabii kwamba idha lam tastahi fasna' ma shi'ta, ikiwa hauna haya wewe ukajikuta kwamba wewe sio mtu mwenye haya, fasna' ma shi'ta, fanya utakacho. Wal hadithu rawahu al-Imam al-Bukhari. Bali waqad jaa Sa'id ibn Yazid al-Azdi, alikuja sahaba huyu Sa'id ibn Yazid al-Azdi dhata yaumin, siku moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala linnabi, sahaba huyu Sa'id ibn Yazid al-Azdi alikuja kwa Mtume akamwambia, ausini, ewe mjumbe wa Allah, nipe usia. Faqala, Mtume akamwambia, usika an tastahiya min Allah, ninakupa usia kuwa na haya na Allah subhana, muonee haya Allah subhana, kama tastahi min ar-rajuli salih, kama unapomuonea haya mtu mwema, kama unapomuonea haya mtu ambaye kwako wewe ni mtu mwema, basi vile vile ninakuhusia umuonee haya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal hadithu Imam Tabarani wa sahahahu al-Allamah al-Albani. Wa rawa Muslim an Imran ibn Husayn qala, mapokea Imam Muslim hadithi ya Imran ibn Husayn, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-haya'u kulluhu khairun, haya aibu yote kwa ujumla wake ni khairi tu. Na imekuja katika riwaya alhaya'u la ya'ti illa bi khair, haya aibun haimjii mtu isipokuwa kwenye khairi.
Haya haimpati mtu isipokuwa ni jambo zuri na ni jambo lenye kheri kwake yeye. Bali waarafat al-arabu fi jahiliyatiha, bali Waarabu wenyewe kabla ya kuja Uislamu wameijua hii tabia ya haya, hadha al-khuluq, fakanu dhawi murua. Waarabu kabla Uislamu, kabla ya tamaduni ya Kiislamu kuwaijia, walikuwa ni watu wenye utu, watu wenye murua, watu wenye haya. Muangalieni huyu Antara ibn Shaddad, anasema katika mambo aliyokuwa akiyazungumza katika abiyati zake na mambo yake ya mashairi, alikuwa katika anayoyazungumza akisema, wa aghuddu tarafi in badat li jarati hatta yuwari jarati ma'waha. Yani alikuwa hawezi kumtazama kijakazi wake kwa macho yake hivi mpaka yule kijakazi aondoke aende kujihifadhi, aende akarudi kwake na shughuli zake, ndiyo anaweza kuangalia huko mbele. Huyo ni Antara ibn Shaddad, alikuwa huko miaka hiyo kabla ya Uislamu kumwangalia kijakazi wake, kumtazama na kumkodolea macho, min awwaliha ila akhiriha, mwanzo wake mpaka mwisho wake, juu yake chini yake, walikuwa hawawezi kumtazama. Na hichi ni kipindi ambacho Uislamu haujaja, ustaarabu wa Uislamu haujaja, tabia njema za Uislamu zinazoelezea hazijaja, lakini Waarabu walikuwa na hali hii. Wa hadha Abu Sufyan radhiyallahu anhu qabla islami, na huyu Abu Sufyan kabla ya kusilimu, kipindi kile alipokuwa ni kafir, alipokwenda yasaluhu Hiraql malik ar-Rum, alipokwenda kwa mfalme wa Roma, akawa anaulizwa na yule mfalme kuna mambo yanayomuhusu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akiulizwa neno fulani, Abu Sufyan anamjibu. Akiambiwa, akiulizwa jambo fulani, Abu Sufyan anamjibu. Abu Sufyan anasema, fa wallahi, namuapia Allah subhanahu, laula alhaya min an yu'athiru alayya kadhiba, lau si kule kuwa na haya mimi, ile haya ya isiyokuwa nayo kwangu mimi ya kuniasiri kuongea uongo, lau si kuwa mimi nina haya ambayo imeniasiri nisizungumze uongo, lakadhabtu alayhi, ningemuongopea yule Maliki Rum, ningemsemea uongo dhidi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa sababu alikuwa na haya hakuweza kumsemea uongo Rasuluna al-Karim sallallahu alaihi wasallam amama Maliki Rum. Bali wa akhraj at-Tirmidhi wa ghayruhu qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mtume pia anasema, ma kana al-fuhshu fi shay'in illa shana, haukuwepo uchafu kwenye kitu chochote isipokuwa uchafu huo unalichafua na kuliharibu jambo lile. Wama kana alhaya'u fi shay'in illa zana, na haikuwepo haya kwenye jambo lolote isipokuwa jambo hilo litakuwa lenye kupendeza. Uchafu unapokuwa kwenye jambo lolote, sawa sawa ni kauli, sawa sawa ni mwili wako na vitendo vyako, sawa sawa ni mkusanyiko wa watu, panapokuwa na uchafu basi pale panaharibika, panakuwa hakuna mapambo. Na mahala ambapo pana haya, moyo uliojawa na haya, moyo uliojawa na aibu, basi mwili wa mtu yule lazima upambike, lazima mwili wake utakuwa ni wenye kupambika na kupendeza, kama qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Bali mtume wetu alayhi salatu wasalam, madaha nabiyuna Musa alayhi salam, mtume alimsifu Nabiyullah Musa biannahu kana rajulan hayyan sitira. Mtume alayhi salatu wasalam amemsifu Nabiyullah Musa kwamba alikuwa ni mtu ambaye ni mwenye haya sana, ni mtu ambaye amejistiri mno, na kisa chake ni maarufu alayhi salam. Musa alayhi salam, wana wa Israeli walikuwa na tabia ya kukaa na kuoga peke yao, maana yake wanakaa kikundi na kuoga. Lakini Musa alayhi salam kwa haya aliyokuwa nayo na aibu aliyokuwa nayo, alikuwa hawezi kukusanyikana na wao na kukua kwao nao pamoja na kuoga. Bali baada ya kukaa muda mrefu wana wa Israeli na kumuona Musa alayhi salam anajitenga na wao katika jambo la kuoga, wakamzushia na kusema ya kwamba huyu hakatai kuoga na sisi isipokuwa annahu rajulun adar, isipokuwa tu huyu mtu atakuwa na maafa katika kiwiliwili chake, atakuwa na maradhi katika kiwiliwili chake. Musa alayhi salam yauma min al-ayyam wa huwa yaghtasil, Akiwa pembezoni peke yake akioga na nguo zake amezivua, akawa ameziweka katika jiwe. Lile jiwe ghafla likaanza kuondoka na nguo za Musa alayhi salam. Musa alayhi salam aliposhuhudia jiwe linaondoka na nguo zake, akaamua kulikimbiza jiwe na akisema thaubi hajar, thaubi hajar, maana yake nguo yangu imechukuliwa na jiwe, jiwe limechukua nguo yangu. Akikimbia na lile jiwe, lile jiwe lilipita mpaka katika kile kikundi cha watu wanaooga, na wakamuona Musa alayhi salam ala ahsani surati wal hay'a, akiwa na umbile lililokuwa zuri. Wakasema Musa alayhi salam hakuwa na maradhi hayo. Baada ya hapo Musa alivuta jiwe lake na kuchukua nguo zake na kujistiri, fatafiqa darban lilhajar, akaanza kulipiga lile jiwe kwa fimbo mpaka athari za fimbo zikaonekana katika lile jiwe, ima ni athari 4, ima ni athari 5, ima ni athari 6. Alayhi salam kana hayyan, alikuwa ni mtu mwenye haya kama anavyomsifu Mtume alayhi salatu wasalam Musa alayhi salam. Bali wa nabiyukum sallallahu alayhi wasallam, huyu alizungumza ni Musa, fa kaifa binabiyikum, vipi mtume wenu alayhi salatu wasalam? Allah subhanahu wa ta'ala amemzungumza Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndani ya Qur'ani kwa sifa hii ya haya, pale ambapo watu walipokuwa wanakuja nyumbani kwake kula chakula kisha wanaendeleza maendelezo ya story. Mtume alayhi salatu wasalam Allah akasema, fa idha ta'imtum fantashiru wala musta'nisina lihadith inna dhalikum kana yu'dhi an-nabi fayastahyi minkum. Sheria ikaja, mnapomaliza kula ondokeni, msikae mkaendeleza maneno, kwani jambo hilo linamtia uzito mtume wenu. Fa inna dhalikum kana yu'dhi an-nabi, jambo hilo linamuudhi mtume wenu alayhi salatu wasalam. Fayastahi minkum, anakuoneeni haya kukuambieni ondoka. Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu ndani ya Qur'ani mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu ni mtume alayhi salatu wasalam, na aliyepita ni Musa alayhi salam. Fa kaifa bi ashabihi, utawazungumzaje masahaba wa mtume alayhi salatu wasalam? Hadith wala haraj, hadithia wala usichoke kwa habari za masahaba waliochukua ilmu kutoka mtume alayhi salatu wasalam. Kama mtume wao, kama mwalimu wao alikuwa na sifa hii na tabia hii, mnadhani wanafunzi watakuwaje? Muangalie mke wake Ummuna Aisha radhiyallahu anha. Aisha anasema, kuntu adkhulu baiti alladhi dufina fihi Rasulullah wa abi. Aisha anasema nilikuwa ninaingia nyumbani kwangu na ninaingia katika kile chumba ambacho amezikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na baba yangu ambaye ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Fa ad'u thiyabi, ninazitoa nguo zangu. Fa aqulu, na ninasema, innama huwa zawji wa abi, kika si vinginevyo huyu hapa ni mume wangu na huyu hapa ni baba yangu. Hapa hakuna haya, hapa hakuna aibu. Falamma dufina Umar radhiyallahu anhu, pindi alipokuja kuzikwa Umar sehemu ya tatu, akawa ni kaburi la tatu, kaburi la kwanza la Mtume, la pili la Abu Bakar, lilipowekwa la Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Aisha anasema fa wallahi, ninamwapia Allah subhanahu wa ta'ala, ma dakhaltu illa wa ana mashdudatun alayya thiyabi hayaan min Umara, nilikuwa siingii ndani isipokuwa nimeibana na kuifunika nguo yangu kwa kumuonea haya Umar radhiyallahu anhu. Umar radhiyallahu anhu wa huwa mayit, hapa amekufa, sio yuko hai. Lakini Aisha ummuna radhiyallahu anha anaona haya kuitoa nguo yake kama ni ya juu au ya wapi, anamuonea haya Umar radhiyallahu anhu, kwa sababu huyu ni katika maharimu zake. Haiwezekani Umar radhiyallahu anhu, haiwezekani Aisha radhiyallahu anha akavua nguo zake mbele ya Umar, kwa sababu Umar radhiyallahu anhu ni katika watu ambao wana uwezo wa kumuoa Aisha radhiyallahu anha. Aisha anaona haya na Umar ashakufa. Hawa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya yao, aibu yao mpaka kwa mtu ambaye tayari ameshakufa. Mwangalie Uthman radhiyallahu anhu. Uthman.
Radiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa kaifa la astahi min rajulin tastahi minhu almalaika, vipi nisimuonee haya mtu ambaye malaika wa Allah subhanahu wanamuonea aibu? Vipi nisimuonee haya mtu ambaye malaika wa Allah subhanahu wanamuonea aibu? Hawa ni masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina alkarim nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, nimetoa mfano wa Aisha kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa radhiyallahu anhuma. Umar si katika maharimu wa Aisha. Umar ana uwezo wa kumuoa Aisha, lakini hapa tunazungumzia kadhia ya Umar kufa na tayari Aisha anaingia ndani ya nyumba, chumba ambacho ndani yake yupo Abu Bakar baba yake, Muhammad alayhi salatu wasalam mume wake, na Umar ambaye ni sahaba katika masahaba. Aisha anamuonea haya. Ibadullah, yaqulu al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah an uqubati adh-dhunubi wal ma'asi. Al-Imam Ibn al-Qayyim anaizungumzia adhabu ya madhambi na maasi. Anaizungumzia adhabu ya madhambi na maasi. Katika maneno aliyosema anasema wa min uqubatiha, na katika adhabu za madhambi na maasi, dhahabul haya, katika adhabu za watu kupatwa nazo ni dhahabul haya, ni kuondoka haya, pakawa mtu akafikia hana aibu. Alhayau alladhi huwa maddatul hayati lilqalb, haya ambayo ndiyo chemchem na ndiyo mada ya uhai wa moyo. Ikafikia katika moyo hakuna aibu, hakuna haya. Ukiamua kulifanya walifanya, ukiamua kulisema walisema. Katika miongoni mwa adhabu ambazo anastahiki mtu kuzipata ni pale ambapo anapoondokewa na haya. Wa huwa aslu kullu khairi, na haya ndiyo msingi wa kila khairi. Wa dhahabu, na kuondoka kwa haya, dhahabu kulli khairin bi ajma'ihi, yani ikiondoka haya basi jua hakuna khairi itakayobakia kwenye nafsi yako, hakuna khairi itakayobakia katika moyo wako. Maana ya kuwa ile asli ya khairi, shina la khairi limeondoka kwako wewe, nayo ni alhaya. Ibadullah, idha saqata jidaru alhaya, ukianguka ukuta wa aibu, raaita suwaran mutaaddida lifasadi alakhlaq, utaziona namna mbalimbali za kuharibika tabia. Ule ukuta wa aibu ukiondoka kwako wewe, basi utajishtukizia na kuona namna mbalimbali, sampuli mbalimbali za uharibifu wa tabia. Miongoni mwa hayo minal mujaharati bil maasi, hautokuwa unaogopa wewe kudhihirisha maasi mbele za watu, bali unaweza ukaona watajarru libni ala abihi wa ummi. Ikiondoka haya, ikishaondoka haya, utamuona mtoto anapata ujasiri kwa baba yake na mama yake. Inaweza kufikia mtoto akamtukana baba yake, akamtukana mama yake, au akawalaani wote, au akawapiga. Haya imeondoka. Walihadha yaqulu an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana Mtume alayhi salatu wasallam akasema, idha lam tastahi fasna ma shi'ta, ukiwa hauna haya fanya utakacho. Maana hayaun inakuzuia kuyaendea mambo ya mahari, mambo mabaya ya haramu, na pia kuyazembea. Haya inakuonesha hivyo na inakuelekeza hivyo. Kwa hiyo ikiwa wewe hauna haya, fasna ma shi'ta, fanya utakalo. Na ndio maana yule mshairi akasema, idha lam takhsha aqibata al-layali walam tastahi fasna ma tasha, ikiwa wewe hautoogopea mwisho mbaya wa usiku, ikiwa hauna hofu Ya mwisho mbaya wa usiku, wala mtastahi, na wala haukuwa na haya, fasna' ma tashau, fanya utakacho. Fala wallahi ma fil aish khairun wala dunya idha dhahaba alhaya. Fala wallahi, namwapia Allah subhanahu, hakuna maisha mazuri katika hii dunia, wala hakuna dunia nzuri katika haya maisha tunayoishi. Idha dhahaba alhaya, haya ikikuondoka, hakuna maisha mazuri tena utakayoishi. Yaishu almar'u mastahya bi khairi, mtu ataendelea kuishi muda wa kuwa atakuwa na haya. Mtu ataendelea kuwa ni mtu mwema, atakuwa ni mtu mzuri pale ambapo atakapoendelea kuwa ni mwenye haya. Ibadullah, namalizia hutuba yangu. Falmu'minu alhayy ab'ada ma yakunu 'anil fuhshi wal fisqi wal fujur. Muumini mwenye haya ni mtu ambaye anajiweka mbali sana na yale yote yanayomdumbukiza katika uchafu na katika uovu na katika fujuru. Falhayau yaqudu ila al-iman, aibu na haya inakuongoza wewe kuwa na imani, kuelekea jambo la iman, wal amali salihi, na matendo mema. Bali sio hivyo, almu'minu alhayy, mu'mini mwenye haya, ya'budu Allah wala yushriku bihi shay'a, atakuwa ni mwenye kumwabudu Allah subhana na wala hatomshirikisha kwake yeye na chochote. Bali wayuqimu salah, atasimamisha sala, wayuti zaka, na atatoa zaka, wayasumu Ramadhan, wayahujja albayt, wayaburru walidayhi, atafanya nguzo zake tano zote za Uislamu, atawafanyia wema wazazi wake wawili na mengineyo. Huyo ni mu'minul hayy. Wal mu'minul hayy, na mu'mini mwenye haya, yajitanibu ma nahahu Allah, atajiweka mbali na yale yote ambayo Mola wake amemkataza, minazina, miongoni mwa uzinifu, wa riba, na mambo ya riba, wa shurubil khamr, na kunywa pombe na sampuli zake zote, wa itlaqi albasari fil haram, na kuyatoa macho yake kutazama vya haram, wa akli mali haram, na vile vile hata kula mali za haram. Bali almu'minu alhayy, mu'mini mwenye haya, la yusiru ala dhanbin, sio mwenye kung'ang'ania kuendelea kufanya madhambi, bal mata akhtaa, bali pale tu atakapokosea, istahya min Allah, anamuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala, wataba wa anab, na atatubia na atajirejesha kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Walladhina idha fa'alu fahishatan au zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Ayuha an-nas, wa aktharu ma yanzi'u al-haya lilqulub min al-qulub, jambo ambalo linaloondosha haya katika nyoyo kwa wingi, jambo linaloondosha haya kwa wingi katika nyoyo za watu ni mukhalatatun man la hayaa la, ni kusuhubiana na kushirikiana na kuchanganyikana na mtu asiyekuwa na haya. Lianna dina al-insana ala dini khalilihi, kwa sababu dini ya mtu hutazama kwenye dini ya rafiki yake. Miongoni mwa sehemu ambazo zinazowatoa watu haya ni kule kusuhubiana na kushirikiana na watu wasiokuwa na aibu, minal kufari wal mushrikin, katika makafiri na washirikina, wa ahli al-ahwa, bali pia na watu wa matamanio, man la yuqimu li taqwa Allah, watu ambao hawana uwezo wa kumuogopa, wa kusimamisha takwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali mtu yazni, anafanya uzinifu na wala haoni kama ni jambo hilo baya. Yasriq, anaiba na wala haoni kama hilo ni baya. Yadhlim, anadhulumu, wala haoni hilo kama ni haya, ni aibu kwake yeye. Hawa watu wa sampuli hii, wewe kushirikiana nao, kusuhubiana nao, kuwa nao pamoja, ni katika watu wanaopelekea kuiondosha haya katika nyoyo. Ibadullah, enyi waja wa Allah subhanahu, katika mambo yaliyokosekana katika mujtamaa wa watu ni jambo la kukosekana haya katika vifua na jamii za watu. Haya imeondoka kupitiliza. Ielezee kwenye kila sekta unayoijua wewe, ielezee kwenye sekta ya mabinti zetu, ielezee kwenye sehemu ya wake zetu, mama zetu, dada zetu, vijana wetu.
Nafsi zetu na ndugu zetu na marafiki zetu, utaiona haya haipo. Walioishi miaka 30 40 huko nyuma wanao uwezo wa kukua mashahidi wa jamii inayotuzunguruka leo hii kwamba inafanana na jamii ile. Na hii ni miaka 40, miaka 50 iliyopita. Hebu ielezee habari ya mtume wako sallallahu alaihi wasallam katika zama zake. Wanawake walikuwa wanapoona kuna mkusanyiko wa wanaume wanakaa pembeni, bali ilikuwa haiwezekani mtu kufikia kulifanya jambo la maasi ya mbele za watu au kuhadithia jambo la maasi ya mbele za watu. Lakini leo hii imekuwa ni adi, ni jambo la kawaida. Haya, aibu hakuna tena. Kuyaingia mambo ya haramu leo hii hakuna haya, hakuna kizuizi chochote katika nafsi. Kila mmoja anafanya nalo lataka yeye. Mtu anaamua kutoka katika jamii anayoishi nayo, anatoka kavaa kikaptura, mwanaume mzima, baba wa watoto, mwenye familia mtazama, anatoka na kijikaushi, kavaa kikaptura chake, anakwenda bafuni. Haya hakuna tena. Mavazi tunayoyavaa sio mavazi ya mtu ambaye ni mwenye heshima. Maneno anayozungumza watu sio maneno ya mtu mwenye heshima. Haya imekosekana. Ndio maana Mtume akasema, man lam yastahi, idha lam tastahi fasna ma shi. Ikifikia hauna haya wewe, yani wewe fanya unachokitaka. Ukiamua kutembea barabarani ukiwa hauna nguo, tembea. Ukiamua kufanya uzinifu barabarani, fanya. Ukiamua kuzungumza urongo kwenye hadhira za watu, zungumza, kwa sababu idha lam tastahi fasna ma shi. Hauna haya wewe. Mtu mzima tafata, anajifanya kama vile mtoto mdogo. Sheikhun kabir, mtu mwenye umri wa juu kabisa, yatafatta, anajifanya yeye pia ni kijana wa kisasa wa mambo leo. Mtembeo wake ni wa kijana wa mambo leo, mambo anayofanya ni vijana wa mambo leo. Idha lam tastahi fasna ma shi. Nimalizie kwa kusema ya kwamba katika mambo ambayo yanatuonyesha hatuna haya, bali na kuhusu wewe Muislamu, ni leo hii tarehe 1 kukuona Muislamu unasherehekea eti hii ni sikukuu. Katika vitu vinavyoonyesha kwamba huna haya, hauna wewe, huna aibu wewe, ni kujitia kwenye sikukuu ambayo haikuhusu. Hii sio sikukuu yako. Pilau nyumbani kwako la nini la kusherehekea? La nini? Wewe leo hii pana kuhusu nini? Haulai yaabuduna al-asnama wa yakfuruna billahi maula jalla jalaluhu wa yajhaduna sifatihi. Watu wanaompinga Allah bilkulliya leo hii wanasherehekea, wewe naye eti kwa kukosa haya wajiingiza kwenye mambo kama haya. Twaona kwenye masasasi yako, Facebook zako, mawhatsapp yako, na watakia watu mwaka mpya. Idha lam tastahi fasna mashi. Haya maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam yana kima katika maana. Ikiwa hauna haya, fanya utakalo, fanya utakalo, la uovu fanya utakalo. Katika mambo yanayokuonyesha wewe hauna haya ni wewe kusherehekea mambo kama haya. Sikukuu kama hizi sio zetu sisi Waislamu, ni mambo ya makufar na manasara na taratibu zao na dini zao. Sisi hatuhusiki kwa sampuli yoyote, sio ya kumpa mtu tahnia, sio mtu ya kumtakia kheri ya mwaka jana, sio kheri ya mwaka huu, kuulizana kama mwaka huu utakuwaje, mambo yatakuwaje, kwa lengo la kusherehekea haya wewe hayakuhusu. Famuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yarzuqana ilman nafi'a. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas, Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا